Hey guys, I hope mko poa. Pia mi niko fiti. Yaani madrama madrama. This time hii series ya Tanzania imekuwa very nice, very nice. Sasa after wasanii hapana, waandamanaji wa Tanzania kutishia Diamond kwamba wanamkujia na Wasafi zake za takataka. Aki pole Diamond, sikutaka kukuita hivyo. Za takataka, kwani utanifanya. So Diamond akaamua kutorokea Kenya. Kufika Kenya, Wakenya sasa wakajua. Wakaanza kufanya moshene ati Diamond yuko Nyali. Hey, na Diamond ye mwenyewe anajua Wakenya. Unakumbuka hadi akiimba akili ni ya Kenya. So anajua Wakenya vizuri. Akasema hao watu watanikujia hao. Watanitoa wanirudishe Tanzania. Ye ni nani? Ndio amebook ndege, ameenda Budai. Ni Budai Dubai. Huko mimi sitaki kujua. Ameenda na mkewe Zuchu. Ama ni Suju.
No, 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 no.
Ameenda na Suju. Anahangaisha mtoto wa wenyewe. Diamond, si ungebaki huko. By the way, si yeye hujiita Simba. So Simba siku hizi zinatoroka.
I wonder.
Ati Simba lama. Diamond, Watanzania. Yani mumejua kunifurahisha sana. Nyinyi sasa ni mabrother zetu. Bado narudia venye mmefanya hivi maandamano ya vitu mmesababisha. You are officially our neighbors. Amukwa. Tupatane in the next episode.
We Diamond, tumekupea 24 hours urudi kwenyu Tanzania, sawa? Mnakuja mnaenda mnaharibu nchi yenu, mnakuja kujificha huku kwetu. Huku kwetu hatutaki wasangwenya. Rudini huko kwenyu TZ, sawa? Huku tumewapea 24 hours. Kama si hivyo ya Mombasa tunaingia na fujo. Unasikia Diamond Platnumz? Wewe unakuja kuharibu huku nchi yetu na umeharibu nchi yenyu huko. Tumekupea 24 hours. Usijaribu kuonekana Mombasa. Unakuja kupiga piga starehe na maji yetu ya bahari. Tumekupea 24 hours urudi huko kwenyu TZ, huko mahali mnapigana. Huku Kenya tumekubali ni maisha, maisha ni London, si pia unajionea? Hakuna mavita vita za ujinga. Sisi tumesema ni maendeleo na kusikiza venye tunaambiwa. Kwa hivyo tumekupea 24 hours. Rudi huko kwenyu TZ.
Nataka niambie Mama Suluhu Hassan, bwana ambaye umeoleka kwake, wewe ni bibi watatu. Wewe na sisi, nani alikuja kuharibu ndoa ya mwingine? Si wewe ulienda kuharibu ndoa ya mwingine huko? Wewe ni bibi watatu, na bibi watatu sisi kama Wakenya hapa ananga heshima kwa jamii. First wife ndiye anakuanga na heshima. Wewe ulienda ukaharibu na umekalia mali yenye sio yako. Wewe Mama Suluhu Hassan, na uambie Diamond, huyo shoga wenu huyo Diamond, hapa Kenya hakuna shoga, na sisi hatusapoti mambo ya shoga. Kama Diamond angekuwa hapa Kenya, venye alikula na P Diddy matako, angefika hapa Kenya, tuchukue chuma tunoe mzuri, tubebe na tudunge chini chuma, tuinue Diamond hivi, tumvalishe kwa chuma kwa akufe na spirit mbaya. Mungu aliumba mwanamke na mwanaume, mwanamke aingiwe mbele, nyuma ni chafu kutoa takataka. Diamond anaingiwa nyuma. Mbavu wewe. Stupid.
Baada ya Diamond kusikia tunachoma Wasafi Media le siku hii ya leo, wamejitolea na Zuchu wakasema wataungana na sisi kwenye maandamano. Kwa hivyo tunasemaje?
Tutaandamana.
Mje na nyie ndio mtakuwa mstari wa mbele. Mkose kuja mtupake si mafuta kwenye mgongo, mkose kuja ndio mtajua tunachoma Wasafi Media na tunachoma Wasafi Studio yote tunazichoma, tunaziweka moto kabisa. Zuchu.
Simba ni arati peke yake. Okay? You don't come from your country. Mahali ambapo hata huelewi kizungu. Alafu huyo bouncer wako anakuja kuanza kupiga watu makofi kwenye nchi ya ugeni. Na kama unataka matusi, twende comment section. Kwanza saa hii niko na njaa. My friend, I will rain on you.
Diamond amepost video. Hey, Wakenya ni akina nani? Haki ya Mungu mbinguni hamtaona. Simwachane na video ya Diamond in peace. Comment section is sweeter than even videos. Hey. Kenyans, Kenyans, Kenyans. Hey, Wakenya wakikuchukia wamekuchukia. Hey, hey, mkafanya Rayvanny akapost mpaka nini Trio Mio. Kenyans. Kenyans were the best. Diamond sahi video zake ni comment, enda tu kwa comment, enda usome ma comment, enda usome ma comment, enda kwa Rayvanny. Rayvanny alitingizwa kidogo akashtuka, akaamua kupost Trio Mio. We Kenyans.
Nyinyi ni the best. We are the best. In fact, we Kenyans, we are the best. We are the best.
Niaje wa Kenya? Yaani kuna Watanzania walikuwa na support Suluhu Hassan despite the fact that hizo vitu zote zilikuwa zinafanyika kwa country yao. Sasa wamekimbilia hapa Kenya. Nasikia Diamond, Zuchu na familia yao wamekimbilia hapa Kenya. Akina nani hawa? Wako Kenya hapa Mombasa. Sasa mimi, unajua sisi wa Kenya tunakwanga watu generous sana. Sasa sijui kama tuambie sasa watu performie free sababu tunawa host. We can decide we don't want to host them, eh? Hata wakiwa na pesa we can decide we don't want your money. Si tu demand watu performie bure bana. Ama nyinyi mnaona aje? Mimi naona tupewe performance. Anyway, mambo imechacha huko TZ, eh? Hata inasemekana kwamba Mama Suluhu Samia ametoka kwa ma private residence zake, ametoka mbio na helikopta ya majeshi imekuja ikamchukua, kumaanisha kwamba kuna maneno mabaya sana huko, na kuna wanajeshi wengine pia wana support, yani wanapiga masomersault kule, wanasema kwamba mambo ni mbaya mbaya. Kama so leo si leo basi. Unaona? Saa wasanii wengi sana wamekimbilia hapa. Watu wote walikuwa wana support biashara, ma business zao zimeharibiwa, wako hapa Kenya. So mimi nilikuwa na demand kama huyo Shishi Foods, Shishi Foods anafaa kuwa mpishi atupikie na asi complain. Juu tunaweza stukia tu tumemshika yeye pamoja na Kaspul. Tunaweza shika tu yeye na Kaspul tuwarudishie huko Tanzania. So lazima wa behave, wakuwe wapole sana na waombe msamaha kwa Watanzania, manake Watanzania wana hasira sana, yani hamaki ile ambayo.
Ripoti zinazotufikia ni kwamba Simba Diamond Platinumz ako Mombasa, ameingia missing, amekimbia kule Tanzania, amekuja Mombasa. Yeye na huyu aliimba Sukari anaitwa nani? Zuchu, mamake Diamond na wasanii wengine. Unajua kila siku read the mood on the ground. Rudi hii kitu Riggy G anaambia watu kila siku, sikiza ground. Diamond hakusikiza ground, alienda kusupport CCM. Na sasa hii Watanzania wanakimbia kwa shingo yake, wanataka kushika shingo yake, imebidi aingie missing. So tunasikia kwa Kenya na Mombasa na hatujui wapi exactly. Ingefaa tujue penye yako ili tumkaribishe, tumpatie chai, tumpatie madafu, alafu tucheze naye friendly match football. Tunaweza enda beach, sasa hakuna maji, tunaweza enda kucheza naye football. Read the mood. Ground inasemaje? Ground. Gachagua anasemanga hii mambo ya ground kila siku. Mtu mwingine ni Terence Creative. Amekejeli wa Kisii, just a honest post. Sasa hii ananyolewa ile style yenye hajasema. Amesema tu mimi ninyoeni punk. Nikuwe young boy, akaambiwa sit down. Ananyolewa kipara tena kutumia chupa. Read mood on the ground inasemaje? Wajua once umekuwa celebrity usisupport tu mtu kwa sababu umelipwa usupport. Angalia ground inasema, kwa sababu baadaye people will come for you. People will come for you. Vile sasa Terence Creative ananyolewa bila maji. Diamond Platnumz ameingia missing. Ground inasemaje? Ground inasemaje? Ground.
Angry Tanzanian protesters have sent an intensive warning to Tanzanian artist Diamond Platnumz, promising him that they will come for his house, they will burn it down, they will go to Wasafi Records, they will burn it down because of his stance and being so vocal in supporting the Tanzanian president, President Hassan. They say they uplifted Diamond Platnumz to where he is, and they expect him to be the rightful voice of the people. If he wants to use that voice to suppress the people, the same people who brought him there will drag him back down to filth, leaving him with nothing to boast of. Is this a move to applaud, or is this a move to say, hey, this is not right? I'm going to be reading you all in the comment section.